Hii hapa ni taarifa ya huzuni, naweza nikasema kwa siku ya leo ni majonzi makubwa, lakini pia ni taarifa ambayo inaumiza na kuwagusa mioyo klabu ya Young Africans. Mambo kwa Yanga sasa hivi yanaonekana kuwa yana changamoto mengi sana, hasa kipindi hiki ambacho kuna upanguzi umefanyika wa makocha. Tulivyoona kocha mkuu wa Yanga ameweza kuondolewa hapo na kuja kocha mwingine mpya, lakini licha ya hivyo pia Yanga imeshuka kidaraja, imekuwa haifanyi vizuri. Michezo iliyopita ilionekana kutofanya vizuri, kama kupigwa hivi na wapinzani waliokuwa wakicheza nao. Sasa zimeelezwa sababu nyingi sana, wadau, wachambuzi wa soka pamoja na wajuaji wa michezo na burudani na wenye experience ya michezo wameelezea swala zima la klabu ya Yanga sasa hivi kupitia wakati huu mgumu ambao ni huzuni na taarifa mbaya pia imetangazwa kutokana na jinsi ambavyo Yanga imepitia. Sasa kabla sija kupasha taarifa hii kubwa kwa siku ya leo ambayo tumeweza kuipata hapa na kuijadili kwa pamoja, basi jiunge nasi ili usipitwe na taarifa kama hizi kila siku. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mdau na shabiki wa kwanza ambaye hutopitwa na taarifa na habari zote muhimu za michezo zinazoendelea kujiri kila siku. Nasi kawaida yetu ni kukuletea wewe yale matukio na habari zote muhimu zinazozidi kuendelea kila siku. Sasa kubwa ni kwamba Rais wa Yanga Engineer Hersi kupitia nafasi na wadhifa ameweza kufunguka na kuongea kinaga ubaga taarifa nzito ambazo Yanga sasa hivi imekuwa ikikabiliwa nazo. Amezungumzia masuala mengi kuhusiana na jinsi ambavyo timu ya Yanga inaendelea kufanya na jinsi ambavyo kamati imejipanga na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba Yanga haifanyi vibaya. Mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye kiwango chake kimeonekana kimeshuka, naye pia ipo hatiani kuweza kupunguziwa mshahara wake akiendelea hivyo. Kumbukwe Pacome naye pia anahitaji kuongezwa mshahara na aligoma kuongeza mkataba, hivyo akitaka mshahara wake upandishwe mpaka kufikia milioni 35. Na hayo yote yameweza kutajwa na kuwekwa wazi zaidi na magazeti pamoja na mitandao ya kijamii.